Naam, hii ni moja kati ya ghala la silaha za Urusi. Urusi ina silaha za kutosha kwelikweli, na baadhi tu ya silaha hizo ni hizi nimekuandalia hapa upate kujionea mwenyewe. Hizi silaha za Urusi bado kabisa hazijafanya operation pale nchini Ukraine, na silaha hizi ndizo ambazo Urusi inaweza ikazitumia endapo Marekani ikaingia katika mgogoro moja kwa moja kwa kushambuliana na Urusi. Basi silaha zote hizi basi ni moja kati ya silaha chache ambazo Urusi wanajivunia ambazo zinaweza zikawasaidia katika kufanya mashambulizi dhidi ya Marekani. Kwingineko pia ni kwamba vikosi vya Urusi vinaendelea kusonga mbele huko Donbas, na huku wakiendelea kusafisha miji na vijiji mbalimbali ambayo imeendelea kuwa na changamoto za vikosi vya Kiukraine ambavyo vinaendelea kufanya mashambulizi hapa na pale. Basi vikosi vya Urusi vinaenda kushughulika nao kama unapata kuona hapa. Lakini pia ni kukaribisha kwenye channel yetu, ikiwa ni mara kwa kwanza kutembea channel yetu, karibu sana. Jiunge na channel hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia nikukaribisha kwenye ukurasa wa channel yetu, unaweza kubonyeza nembo ya channel yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa channel yetu, kisha utabonyeza palipoandikwa video na utapata kujionea video mbalimbali ambazo tunaendelea kukuwekea hapa. Lakini pia vikosi vya Wagner PMC vimeendelea kufanya vema kabisa katika uwanja wa kivita, na pia vimeendelea kufanya doria ya mara kwa mara kuwinda vikosi vya Kiukraine ambavyo vimeendelea kupitia katika njia za siri na maficho mbalimbali ili kufanya mashambulizi ya ghafla. Hivyo vikosi vya Wagner PMC vimeendelea kufanya operation yao kwa ufanisi mkubwa, na mara kwa mara wameendelea kuvidhibiti vikosi vya Ukraine. Hivyo imesababisha pia mashambulizi ya Ukraine kuzimwa mara kwa mara kutokana na namna ambavyo vikosi hivi vya Wagner PMC viko makini katika swala zima la ulinzi. Kama unavyopata kuona katika video zetu ni kwamba vikosi hivi basi mara kwa mara vimeendelea kupata ushindi katika uwanja wa kivita kutokana tu na namna ambavyo wanafanya operation yao kwa ufanisi mkubwa. Na hichi ndicho ambacho kimejiri kwa upande huo. Lakini pia upande mwingine ni kwamba msako mkali umeendelea kufanyika katika maeneo mbalimbali ambayo yameonekana kuwa ni maficho ya vikosi vya Kiukraine. Basi huko vikosi vya Wagner PMC vimeendelea kukamata wanajeshi wa Kiukraine wamejificha huko ndani. Lakini pia mahandaki huku pia msako mkali unaendelea, wanajeshi wa Urusi wameendelea kuwasakama hawa wa Ukraine ambao bado wanaendelea kutaka kukomboa maeneo ambayo yamepata kunyakuliwa na vikosi vya Urusi. Kama unavyopata kuona hapa, vikosi vya Urusi vinaendelea kuingia katika maeneo mbalimbali ambayo yanaonekana na utulivu mwingi, na huku wakiendelea kubaini vitu mbalimbali na siri mbalimbali za Kiukraine, lakini pia baadhi ya silaha ambazo Marekani imezituma. Lakini pia milipuko mbalimbali imeendelea kurindima katika misitu huko ambako pia kumeendelea kuwa na mashambulizi ya vikosi vya Ukraine mara kwa mara. Basi Urusi inatupa makombora ya kutosha huko na kusambaratisha kabisa kambi za Kiukraine huko Donbas. Basi kumeendelea kuwa na mashambulizi ya namna hiyo. Msako ambao unaendelea wa vikosi vya Urusi katika maeneo mbalimbali huko Ukraine basi ni msako mkali kweli kweli. Kama ambavyo tunapata kujionea ni kwamba wa Ukraine wanatafutwa chini ya ardhi, lakini pia juu ya uso wa ardhi, lakini pia katika majumba ya zamani, lakini pia maeneo tofauti tofauti, hususa pia ni katika maeneo ya misitu. Kunako misitu mara kwa mara tumeshuhudia mashambulizi ambayo yanafanyika na vikosi vya Kiukraine ambayo yameendelea kuonekana yanasumbua zaidi katika mipaka ya Urusi. Basi hivyo vikosi vya Urusi vimeamua kujidhatiti na kuingia moja kwa moja katika maeneo hayo ya misitu, na huko wameendelea kushughulika na vikosi vya Kiukraine. Kama unapata kuona hapa, basi makombora ya namna hii yanaendelea kutupwa katika maeneo yote ambayo yanaonekana vikosi vya Kiukraine vinajificha huko. Na hichi ndicho ambacho kinaendelea huko Donbas ambako vikosi vya Urusi vinaendelea kutumia silaha kama hizi na kurusha makombora aina ya rocket ambayo yanaendelea kulipua Na haya ni mapenzi mazito ya Wamarekani ambao wanakipenda kikosi cha Wagner PMC. Mmoja kati ya Wamarekani hawa wakaamua kupanda katika kilele cha mlima na kupeperusha bendera ya Russia. Hii ni wazi kwamba Wamarekani wengi hivi sasa wanaendelea kutaka kuisapoti Wagner PMC kutokana na kwamba ni kikosi imara ambacho kimeendelea kuwa gumzo katika ulimwengu, hususa katika kuisumbua NATO nzima. Kikosi hichi cha Wagner PMC basi kimeendelea kupendwa zaidi na Wamarekani wengi ambao wanahitaji kujiunga na kikosi hicho kutokana na sifa ya kikosi cha Wagner ambayo imesifika duniani kote kutokana na namna ambavyo wanafanya operation pale nchini Ukraine. Basi hii imepelekea Wamarekani wengi zaidi kutaka kujiunga katika kikosi hicho ili na wao waingie kwenye umoja wa kikosi cha Wagner PMC. Mpaka hivi sasa Wamarekani ndio wanaongoza kuhitaji kujiunga na kikosi cha Wagner PMC. Kikosi cha Wagner PMC hichi ambacho kinashughulika pale nchini Ukraine kwa kufanya mashambulizi ama kusapoti Urusi katika kufanya operation yake pale nchini Ukraine. Hii imepelekea vikosi vya Wagner PMC kuipa ushindi Urusi katika maeneo mbalimbali ambayo yameendelea kukombolewa huko nchini Ukraine. Kikosi cha Wagner PMC mpaka hivi sasa kimeendelea kuwa na wafuatiliaji wengi zaidi duniani kote kutokana tu na namna ambavyo kimejidhatiti na kufanya operation yake kwa ufanisi mkubwa na kwa uwezo ambao wameuonyesha pale nchini Ukraine kwa kufanya mashambulizi ya kushambulia silaha za NATO, lakini pia kukamata mamluki wa NATO. Basi wameendelea kujipatia wafuasi wengi zaidi katika kipindi kifupi ambacho wamefanya operation nchini Ukraine. Operation ya Urusi na Ukraine mpaka hivi sasa bado inaendelea licha ya kwamba Bwana Vladimir Putin pia alidai ya kwamba anataka kusitisha haraka operation hiyo na kuanzisha vita mara moja kutokana na kwamba mataifa magharibi bado yameendelea kutuma silaha pale nchini Ukraine. Hivyo hii ni wazi kwamba operation hii haitaweza kuisha salama bali mpaka mataifa magharibi yaingilie, na ndipo vita ya tatu ya dunia itakuwa imeanzia hapo, kitu ambacho kimepelekea mzozo huu kuendelea kudumu kwa muda wote huu basi ni upelekwaji wa silaha za NATO ambazo zinaendelea kuleta changamoto mbalimbali, licha ya kwamba pia zinashambuliwa, lakini pia na zenyewe zinaleta maafa makubwa katika uwanja wa kivita. Mpaka hivi sasa Urusi imeendelea kuwa imara katika uwanja wa kivita. Thank you. Please like, comment and subscribe. Shukrani za dhati kwa wote ambao mmetazama video hii mwanzo mpaka mwisho, lakini pia sisi tunawakaribisha kwenye chaneli yetu. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili kupata habari zetu. Lakini pia kwa wewe ambaye unatusikia kwa pembeni, unaweza ukaingia kwenye YouTube channel yako na ukabonyeza sehemu ya kusearch na ukaandika JKG, kisha acha nafasi, malizia J ya pili. Chaneli yetu ni hiyo ya kwanza.